Kadhulumatin fi bahri lujii, au mfano mwingine wa watu hao waliokufuru ni kama kiza kinachopatikana kwenye bahari yenye kina kirefu, bahari kuu yenye maji mengi. Yaghshahu maujun min fawqihi maujun min fawqihi sahabu, bahari ni kubwa ya kina kirefu, alafu ni chafu, imegubikwa na mawimbi, mawimbi juu ya mawimbi, alafu juu ya bahari iliyochafuka yenye mawimbi kuna mawingu juu, kwa mawinguni kumetanda wingu kubwa, hata huo ni nyota wala mwezi wala chochote. Dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, hivi ni viza juu ya viza vimepandiana. Ndani ya bahari kwa kawaida huwa hamna nuru, ni kiza. Halafu juu bahari imechafuka, kuna mawimbi. Ule utulivu wa maji pia unaweza ukaruhusu watu kuona masafa fulani, lakini maji yakichafuka pia inakuwa ni kiza. Halafu juu ya hayo maji kuna mawingu, anga limetanda wingu. Kwa hiyo ni viza vilivyopandiana, kiza juu ya kiza. Mtu atakayekuwa kwenye mazingira haya, yuko kwenye maji yaliyochafuka na juu kuna mawingu, idha akhraja yadahu, hata akitoa mkono wake mwenyewe, lam yakadi yaraha, hawezi kuuona. Teuze tena aone kitu anachokitamani, mkono wake mwenyewe umo mwilini mwake hawezi kuuona, kizani. Kwa hiyo na mtu ambaye anafanya amali zake duniani asimkabidhi Mwenyezi Mungu na kumfanya dhamana kwa kuwa na imani, na anapotenda akafanya kwa ajili yake, siku ya Kiyama atakuja kuwa na mfano kama huu. Waman, na mtu yoyote ambaye lam yaj'alillahu lahu nuran, Mwenyezi Mungu hakumjalia kupata nuru, fama lahu min nuri, hana nuru nyingine yoyote ya kuweza kumsaidia. Kama Mwenyezi Mungu kamwacha kizani, hakumjalia kupata nuru, hana mahala pengine pa kupata nuru. Walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a, na wale watu ambao watakuwa ni makafiri, amali zao zitakuwa ni kama mangati iliyo katika pahala kunjufu. Yani maana ya maneno ni kwamba inna a'mala al-kuffari, matendo yote mazuri walioyafanya makafiri, allati amaluha fi dunya, matendo ambayo waliyafanya duniani, wadhannuha a'malan saliha, na wenyewe wakayadhania kuwa ni mema. Naweka mpango wa maendeleo yenu wananchi, na hivi mambo kama yale mazuri, wanasema wametumikia umma, wamefanya hivi. Tena wenyewe wanasema watu watakuuliza kwa sababu ulitoa ahadi. Wanaona wanafanya ndivyo sawa sawa, wanajituma sana kwenye mambo mazuri mema. Sasa wenyewe wanafanya kwa mipango yao wenyewe, lakini wameukiuka mpango wa Mungu, lakini wenyewe wamejituma katika mpango waliopanga wenyewe kwa akili zao. Wadhannuha, na wakadhania yote yale wanayofanya amalan salihatan, kuwa ni matendo mazuri, lakini yamemkiuka Mungu na yamekiuka utaratibu ulioletwa. Dhannuha, wenyewe tu wamedhania annaha amalan salihatan, kwamba yale ni matendo yao ni mazuri, nafiatan lahum, yana manufaa kwao tu, fil akhira, watakaporudi akhera. Wenyewe walikuwa wanadhana hiyo, matendo yao ni mazuri na yana manufaa tu kwa wao akhera. Lakini Allah anasema amali zao za aina hiyo zilizofanywa nje ya utaratibu wa dini, si kwa ikhlasi na hazikufuata utaratibu wa Qur'ani, hawakumtii mtume aliyetumwa kwao walipofanya yale walioyafanya. Ya mtume ndio yapo wameyakataa, na kitabu kipo hawakukitumia. Sasa Allah hachukui, haikubali amali nyingine yote iliyo nje ya vitu hivi. Sasa amali zao walizozifanya kwenye utaratibu mwingine, kasarabin biqia. Kasarabin ni kama mangati, alladhi, mangati ni kitu ambacho yura fil qi'ani, huwa inaonekanwa mahala tambarare mlimonyoka, kwenye mabonde mabonde yaliyonyoka. Wa huwa ma yura fil falwati min dawi shamsi, mangati ni kitu kinachoonekanwa katika mahala mlimokunjuka kwa sababu ya mwangaza wa jua. Jua walinafanya vitu vinaitwa reflection linapoangaza katika molecules zenye unyevu unyevu juu huko angani mawinguni, alafu kile kivuli chake ndo kinachokuwa kikatupika pale chini, mtu ndo akawa anaona kama maji. Kwa hiyo kwenye mahala mlimokunjuka siku za jua kali, kiangazi kimeshtadi, huwa macho ya mtu hudanganyika yakaona mbele kwa mbali kama kuna sehemu ina maji maji, lakini si maji kwa uhakika. Jua linawaka na ardhi haikanyagiki kwa jua. Mtu huona kitu kama hicho. Fil hajirati, katika mahala ambamo mmekunjuka kwenye mabonde, hata yadhharu kaannahu ma'an, huonekanwa kama ni maji. Yajri, yanatikisika au yanatembea.
Ala wajhi al-ardhi, juu ya uso wa ardhi, yanaonekana kama maji yanatiririka au yanatikisika kwenye ziwa, kama ziwa, yanakuwa yako juu ya uso wa ardhi. Kwa hiyo hiyo ndo mangati. Watu watakaokuwa na amali njema walitumika sana duniani, lakini kafanya mambo yake mema mengi tu, kasaidia barabara, kasaidia kuchimba kisima, kasaidia, lakini hakunuilia kutaka radhi ya Mungu alipoyafanya, na aliyoyafanya yote yamekosa utaratibu. Kawafuturisha watu Ramadhani, kafanya na hili, kenda Maka kuhiji, lakini hakwenda huko kwa ikhlasi, hakukusudia kutekeleza agizo la Mwenyezi Mungu alipofanya hivyo. Maana ni kafiri yule anayekataa uongozi wa Muhammad kwa maneno na vitendo, hata kama anaitwa jina lake Abdullahi Abdurrahman. Yahsabuhu dham'anu maa, ile mangati inapoonekanwa mtu yeyote mwenye kiu huwa na tamaa, akadhania kuwa yale ni maji. Yahsabuhu, huihisabu ile mangati, adhamanu, mtu mwenye kiu, maan, kuwa ni maji. Ayadhunnuhu alatshanu, mtu mwenye kiu huwa anadhania yale maji, min baidin, kutokana na ule umbali, maan jariyan, huyadhania ni maji yenye kwenda. Naona alatshanu ni mtu ambaye sasa hivi ana kiu imemshika. Ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu hutumia lile jina lake la Rahman, kwamba hivi sasa ana rehema zilizoenea zinafanya kazi. Na mtu akiitwa ghadhban ni kwamba hivi sasa ana hasira, lakini sigha hii ina maana ni kitu ambacho huchukua muda mfupi halafu kinatoweka. Mtu anaitwa ghadhban sasa hivi ana hasira, lakini hasira yake anaweza akapata mtu anayemuweza akamtuliza, akampoza, akaja chini. Au mtu anayekuwa atushanu sasa hivi ana kiu, akipata maji tu basi tatizo lake limeondoka na anabaki mchangamfu mwenye furaha. Al-atushanu ni mtu mwenye kiu. Hata idha jaahu, atakuwa ana tamaa ya kupata yale maji, kwa hivyo atafanya jitihada ya kuyaendea, kuyatafuta. Hata idha jaahu, mpaka akikutia pale pahala ambapo mwenyewe kwa hesabu zake alikuwa ana hakika pana maji. Ai, maana yake hata idha wasala ilaihi, mpaka akishafika pale pahala alipoona pana maji, lam yajidhu shay'a, hatokuta chochote. Tayari yale maji yatakuwa yametoweka na anaona pale pahala pakavu, hapana dalili ya kuwepo kwa maji karibuni. Lam yajidhu shay'an, hakuti pale chochote katika yale maji aliyoyatarajia. Ai lam yara ma'an wala sharaban, anafika pale pahala alipotumaini kuwa pana maji, lakini hatokuta maji wala kinywaji cha aina nyingine yoyote, hakuti chochote. Wa innama raa saraban, alichokiona ni kivuli tu, ni mangati tu. Fa'azamat hasaratuhu, kwa hiyo yale masikitiko yake yatakuwa makubwa zaidi, kwamba alikuwa ana matumaini sasa hivi tatizo langu la kiu litaondoka, lakini akifika pale hapana kiu, hapana kitu, maji hayapo, masikitiko yake yatakuwa ni yenye kuongezeka, anazidi kuudhika na kuumia. Kwa hiyo alikuwa anatumaini amali zangu mimi ni zile kule, anakwenda akachukua amali zake, akifika pale hazipo, na huyu naye hasira yake itakuwa kubwa, majonzi yake yataongezeka, atazidi kusikitika. Hiyo ndio ikaitwa yaumal hasrati wan nadama. Sio hasara, hii ni hasra ya mtu kusikitika. Ni siku ambayo watu watasikitika na watu watajuta, lakini majuto na masikitiko hayawezi kusaidia chochote. Wawajada Allahu indahu, na badala ya kukuta alichokuwa anatumaini pale atamkuta Mwenyezi Mungu ndo yupo. Fawafahu hisabahu, na Mwenyezi Mungu atamlipa hisabu yake kwa kile alichokitenda duniani. Kapewa mwongozo kaupuuza, kaagizwa mambo hakutekeleza, kakatazwa mengine mengi akayafanya kwa fujo na huku anajua. Kwa hiyo Allah atamlipa na yeye matokeo ya upinzani wake. Wawajada Allahu lahu, atamkuta Mwenyezi Mungu lahu bilmirsadi, yupo pale anamsubiri. Yani kokote utakakukimbilia utakutana na Mwenyezi Mungu. Inna rabbaka la bilmirsad, Mola wako hana papara, yuko katika malindizo, anajua kwake utarudi tu. Kwa hiyo atakapokuwa katulia, kashindwa kupata alichokuwa anatarajia, Allah atamlipa fawafahu jazaahu, fawafahu jazaa amali, Mwenyezi Mungu atamlipa malipo ya amali zake zile mbaya mwenyewe alizoziona nzuri, mwenyewe kaona nzuri, lakini ni amali mbaya, hazifai kutimia katika kiwango cha amali ambazo Mwenyezi Mungu atazilipa. Kwa hiyo Allah atamlipa amali zake zile mbaya. Fakadhalika alkafir, namna hivi ndivyo atakavyokuwa kafiri. Yahsabu anna amalahu Mwenyewe anadhania kwamba amali zake yanfa'u, zitamfaa zile. Kila analofanya niliona mwenyewe ni zuri, mpaka kuzini na mengine anasema si ndo namsaidia kwa naisi, ana haja vile vile, ana mume au hivi, na anajipa moyo kwamba anafanya jambo zuri. Kwa hiyo Allah atakwenda kumlipa kwa zile amali zake ambazo mwenyewe kaona nzuri. Yahsabu anna amalahu yanfa'u, mwenyewe anadhania amali zake zitamfaa. Hata idha mata waqadima ala rabbihi lam yajid shay'an, anafanya hivyo akiwa duniani huku ana matumaini kuwa yeye mwema, mpaka siku atakapokufa na akaenda kwa Mola wake. Maana hiyo mangati ni pale ambapo yeye yuko duniani, lakini anayaona yale mambo yake kwamba alikuwa mazuri tu, lakini akifika huko kwa Mwenyezi Mungu, basi huko yeye hakuti tena chengine cha kheri. Idha wajada, hata idha wasala ilaihi, mpaka akifika kwa Mwenyezi Mungu, lam yajidhu shay'a, hakuti kitu kwa Mwenyezi Mungu, hakuti kitu chenye manufaa. Lam yara ma'an wala sharaban, haoni maji kwa sababu ya kiu yake, wala kinywaji chengine cha kumtosheleza na kiu. Wa innama raa saraban wa azumat hasaratuhu, atakachoona ni mangati na masikitiko yake yataongezeka zaidi. Wa wajada Allahu indahu, atamkuta huko Mwenyezi Mungu mbele yake. Fawafahu hisabahu, na Mwenyezi Mungu amlipe kwa ukamilifu hisabu yake. Wajada Allahu lahu bilmirsadi, Mwenyezi Mungu atamkuta anamsubiri. Fawafahu jazaa amalihi, na amlipe kwa ukamilifu malipo ya amali zake. Fakadhalika alkafir, namna hivi ndivyo ambavyo kafiri yahsabu anna amaluhu yanfa'u, mwenyewe huwa anadhania amali zake zinamfaa, zitakuwa ni nzuri. Hata idha mata, mpaka anapokufa. Wakadama ala rabbihi, na akafika kwa Mola wake. Lam yajid shay'an min al-a'mali, hakuti kitu katika amali njema. Liannaha, kwa sababu amali zake dhahabat habaa manthura, zimekuwa ni kama vumbi tu lenye kupeperuka, hazina mdhamini, hazikudhibitiwa. Kwenye maelezo mengine Mwenyezi Mungu anasema mathalu alladhina kafaru birabbihim, mfano wa watu ambao wamemkufuru Mola wao, alivyopanga Mungu sivyo walivyotekeleza wao. Mfano wao watu wa aina hiyo, amaluhum, amali zao wanazozitenda kwenye hiyo mifumo wanayojichagulia wenyewe. Karamadin ishtaddat bihi rihu fi yawmin asif, siku ya kuja kuziona, siku ya malipo, zitakuwa ni kama jivu lililokumbwa na upepo wa kimbunga. Amaluhum, amali zao, karamadin, ni kama jivu, ishtaddat bihi rihu, limezidiwa na upepo, jivu limechukuliwa na upepo, fi yaumin asifin, katika siku za vimbunga, yani siku ambayo unavuma upepo uliokhalifuada, ulio nje ya kiwango cha kawaida. Maana jivu ni jivu, halafu uvume upepo, litabakia pale chini, limekusanywa tu hivi, halina udhibiti, haliko kwenye mfuko wala gunia, jivu liko tu nje wazi wazi. Halafu upepo wenyewe si wa kawaida, huu wa kawaida halikai, linapeperuka. Upepo wenyewe ukaambiwa wa kimbunga, yani halikai hata chembe moja. Kwa hiyo na amali za mtu ambaye si mukhlis, hafanyi kwa ajili ya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, zinakuwa amali zake hazikutiwa pahala pa kuzistiri, hazipo kwenye mfuko, wala hazikukabidhiwa pa mtu au mdhamini mdhibiti kuwa azihifadhi kwa namna yoyote inayofaa kuzihifadhi. Kwa mfano, anaweza akabadilisha formation kutoka katika mfumo wa unga akasema nitazifanyia utaratibu nzihifadhi kwenye mfumo wa kuzigandisha. Ndio mdhamini anavyoweza kufanya, tahifadhi mazao haya ya matunda niyaweke kwenye makopo ili yawafae watu kwa muda mrefu ujao. Watu wanafanya. Kwa hiyo na amali za mtu akimkabidhi Mwenyezi Mungu ndo anayejua kumsitiria, kumuhifadhia mpaka siku ya Kiyama atazikuta zote kwa ukamilifu. Anasema hapunji kitu wala hapotezi kitu. Lakini aliyefanya bila ya kumjali huyu Mwenyezi Mungu, hana dini, hana imani nzuri, na kafanya tu kwa rai yake kama wanavyofanya watu wengine, yanafanyika yale mambo wanayofanya, lakini kwa Mungu yanakuwa hayakubaliwi. Hakuyakubali Mwenyezi Mungu kuyadhibiti, kuyadhamini, na mwenyewe siku atakapokuja kuyataka hawezi kuyapata, hayana mwenyewe. Sasa ni katika vile vitimbi vya siku ya Kiyama, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, yauma tubla sarair. Hiyo ni siku ambayo patafanywa mitihani mingi ili zifichuke siri za watu. Kama kuna watu wengine ni wema, mashehe na nani, lakini walikuwa sio mukhlisun, Hawana ikhlas, wamefanya mambo yao si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Pia nao ndo siku hiyo watakumbwa na miadhara kama hiyo, kwamba wamefanya mambo lakini yamekiuka utaratibu. Sasa kukiuka kwao utaratibu kumefanya mambo yao yasiwe ni yenye kuchukuliwa, mambo yao yanakuwa ni habaa manthura. Wakadimna ila ma amilu min amalin, tukawaelekeza kwenye yale matendo yao walioyafanya ya aina yoyote ile, lakini fajaalnahu habaan manthura, matendo yao tunayajalia yawe kama ni vumbi linalotawanyika katika upepo, halina udhamini wowote wala haliwezi kutiwa hisabuni katika mambo ya kheri mazuri mema yatakayowafaa wao wenyewe. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi katika fiqh mashekhe wanatuhimiza suala la kuwa na ikhlasi wakati wa kutenda amali na utie nia. Hata unatoa ile sadaka unatoa, basi unanuilia nawaitu sadaqatan lillah. Unatoa zaka unatia nia, na halafu kile ambacho kinapita moyoni mwako kikubaliane na utekelezaji wako, Mwenyezi Mungu iwe ndo uliyemkusudia, basi hicho ndo kitakuwa ibada na kinahifadhiwa pahala pazuri maalum na kitakufaa siku ya Kiyama ukifika. Lakini yanayofanywa tu kienyeji yenyeji tu kwa sababu ya mazoea na taratibu hizi za kisakula za mipango ya watu wenyewe, hizi haziwezi kuitwa ibada na Mwenyezi Mungu hawezi kuchukua dhamana ya kulipia. Mwenyezi Mungu analipa amali iliyofanywa kwa ajili yake. Kaagiza na mtu akalisikia lile agizo akalitekeleza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lile ndo ibada na atalikuta mwenyewe. Mengine yanayofanywa kienyeji yenyeji yanakuwa hayajatimia viwango, yamekiuka utaratibu, yamekosea sharti na yanakuwa ni yenye kukataliwa. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu kapiga mfano kwamba huyu mtu ambaye anafanya mambo yake kwa uzembe, anakiuka taratibu, hamuamini Mwenyezi Mungu, hamkufuru Mwenyezi Mungu, anafanya duniani anayoyafanya, lakini siku ya kuja kutaka malipo ya yale aliyoyafanya yanakuwa yanakosa kulipwa. Kwa sababu nani alipe? Kwani ulimfanyia nani? Nani ulimkabidhi? Ni suala ambalo linakuja kumkosesha mtu haki zake, na kwa sababu ushahidi utakuwa upo, hana wa kumlalamikia. Alifanya kwa matakwa yake na hakufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hivi mtu anakuwa kaajiriwa, yuko kwenye kikundi cha utamaduni wa taifa, anaambiwa kazi yake acheze ngoma tu. Kweli tumeambiwa tuwatii viongozi, lakini hii ya kucheza ngoma uchi na kukata viuno kwa sababu anakuja mgeni mheshimiwa umpokee kwa ngoma, hii ikapewa mtume gani? Wewe unaona ni kazi nzuri, umeajiriwa na wakubwa wanailea ile kwa gharama. Unachofanya unasema ninatumikia taifa. Unachofanya unasema hii ni kazi ninayopatia riziki. Unasema mengi, unajipa moyo kwamba ni kazi yangu, fani yangu, kipaji kanipa Mungu na hivi na hivi. Ndio ile udanganyifu unayokuwa nao mtu duniani. Kwa hiyo anaithamini na kuisifu kazi yake mwenyewe ya muziki tu, sema kipaji hichi kanipa Mungu. Mungu kweli kakupa kipaji hichi, kakuruhusu wapi utumie? Lakini mwenyewe anafanya vile kwa matumaini kabisa. Ngoma anasema ndo kazi yake, inampatia riziki, Mungu kamjalia. Lakini sasa yote anayoyafanya, kuchuma yake na wakati wake wa kazi, inakuwa havina mashiko. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la ya'muru bil fahsha, haamrishi Mwenyezi Mungu mambo ya machafu ya tabia. Aliyoyaamrisha yote mambo yake ni mazuri yanayokubaliana na umbile la ustaarabu aliyoumbiwa binadamu. Kwa hiyo huyu kaajiriwa au kajiajiri mwenyewe, anaona mambo yake mazuri ni ngoma na kuwaridhisha watu. Ile akivua nguo akacheza, watu wakaja wakaburudika kwa wingi, wakaingia, yeye ndo anaona anafanya jema sana pale, na anaona likikosekana jambo lile kazi yake, basi mji utakuwa umedorora sana. Kwa hiyo anasema washabiki wameniita nirudi kwa sababu na nini, wanalia wengine wanalalamikia, nikaona nirudi tena katika ulingo au fani hii ya muziki. Akaenda huko kwenye mambo yake. Ni mambo ambayo kwenye dini hayakubaliki na hakuna pahala au siku ambayo yataonekana kuwa yanaridhisha, basi tuyakubali. Na mengine mengi kwa mfano hayo. Wamekufuru utaratibu wa dini, na wanaoyafanya hawayafanyi kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, wanayafanya kwa kutaka pesa na mapato ya dunia. Sasa hawa dunia yao itawasibu, watastarehe duniani kwa kiasi watakachoishi, lakini wanakokwenda kwenye maisha ya kudumu hamna watakalolipata, hawana jema watakalopata. Hata kama hapa duniani walitoa misaada, Walitoa sadaka, walisaidia masikini. Maana utasikia sasa kuna show leo ya kusaidia mayatima na walemavu wenye matatizo ya macho na hivi na hivi, basi unapigwa mziki mwingi, haya wananchi shime shime, changieni. Yani njia ya kutoa zaka na sadaka kwa wao ni kupitia kwenye zile njia za sheitani. Hasa Mungu kapanga utaratibu wa zaka na sadaka za kawaida, hawakuukubali, wameona wapite kwengine. Yote hayo yatakuwa ni masala ambayo wenyewe ndiyo yatakayowazonga siku hiyo. Yaani ninachangia maendeleo kwa kukata tiketi ya pesa nyingi kwenye tarabu, nachangia maendeleo kwa sababu ya kudhamini matembezi ya hisani, nachangia maendeleo hivi. Haya akaleta mtume gani? Ya mtume hayakubaliwi, lakini kwenye yao wanakuwa wanahimizana sana, na wakakaa safu moja kwa umoja wao na mshikamano, wakatimiza mambo yaliyo nje ya utaratibu. Kwa hiyo wote ambao wameyakufuru ya Mungu, wakakataa mfumo wa kitabu kilicholetwa na hawakukubali kuyathamini na kuyafanyia kazi mafunzo ya mtume aliyetumwa kwao, amali zao zote ndo zitakuwa hivi: kasarabin biqi'a au karamadin ishtaddat bihi rihu fi yawmin asifin la yaqdiruna mimma kasabu ala shay, hawatakuwa na uwezo kwa yale matendo yao waliochuma duniani ya kupata chochote sehemu yoyote. Yote yatakuwa ni yenye kupotea na kuwachukulia kule yalikopotelea akawaletea hayupo. Mungu hayataki, hayakataa. Watu wote wenye imani wanapofanya mambo yao wanayafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na yeye Mwenyezi Mungu ndo dhamana wa kuwahifadhia na kuja kuwalipa. Wote wasiomwamini Mwenyezi Mungu wanafanya mambo yao kwa ajili ya hivyo vitu vyao, kwa ajili ya dola, kwa ajili sijui ya nini, kwa ajili ya nini. Sasa hivyo vitu siku ya Kiyama vyote havina nafasi wala havitokuwepo. Kwa hiyo amali zao zimekosa mdhamini na zitakuwa haziwezi kupatikanwa maslahi yake, manufaa yake. Au kadhulumatin mwisho inamalizia wallahu sari'ul hisab, na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhisabu. Yani yaj'alu alhisaba, Mwenyezi Mungu ataijalia hisabu ya amali za waja wake. Yuajilu alhisaba, anahisabu upesi upesi. Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhisabu. Liannahu, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu la yushghiluhu muhasibata wahidin an akhirihi, halimshughulishi suala la kumfungia mahesabu mmoja, ikawa kumfungia huyu mahesabu kuna nyima wakati wa kumfanyia mwingine mahesabu yake. Sio kwamba wakishughulikiwa hawa watu wa hapa, watu wa pahala pengine wanachelewa, na kitendo cha kupoteza muda kuwashughulikia hawa kinaweza kikawapotezea haki zao wengine. Allah ni mwepesi wa kuhesabu kwamba anashughulika na mahesabu ya waja wake bila ya kupoteza wakati au kufanya makosa ndani ya kule kuhesabu kwenyewe, kwamba huyu ana mambo yake mengi lakini yamepotezwa, hayajulikanwi, alikuwa anastahiki kulipwa. Huyu mwingine kafanya mambo mabaya mengi, lakini tu kwa sababu ya makoseo ya kuhifadhi kumbukumbu, basi kapendelewa, kalipwa haki si zake. Mwenyezi Mungu hana dasturi kama hizo, yuko firm na perfect kwenye kufanya kazi zake. Anamlipa anayestahiki kile anachostahiki, tena bila ya kupoteza muda. Kwa wepesi kabisa yatafanyika haya masala na kwa utaratibu wenye kuridhisha. Uadilifu utazingatiwa sana. La yadhlimu rabbuka mithqala dharratin, Mola wako hamdhulumu mtu hata kitu chenye uzito wa dhara. Hakuna dhuluma kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu sari'ul hisab, Mwenyezi Mungu atafanya hisabu za watu kwa wepesi kabisa na muda mfupi na kwa uadilifu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walladhina kafaru, wale watu ambao wamekufuru utaratibu wa Mwenyezi Mungu, amaluhum, amali zao zile ambazo duniani wanaziona nzuri, siku hiyo ya kukutana na Mwenyezi Mungu amali zao zile zitakuwa kasarabin biqi'atin, ni kama mangati iliyo katika pahala palipokunjuka. Yahsabuhu dham'anu maa, mtu mwenye kiu huyafikiria yale kuwa ni maji, kwa hiyo huwa na tamaa akayafuata. Hata idha jaahu, mpaka akifika pale alipodhania yapo, lam yajidhu shay'a, hakuti kitu. Wawajada Allaha indahu, na badala ya kukuta alichotarajia atamkuta Mwenyezi Mungu tu ndo anamsubiri yuko pale. Fawafahu hisabahu, na atamlipa hisabu yake kwa ukamilifu na uadilifu. Wallahu sari'ul hisab, na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhisabu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Au kadhulumatin fi bahrin lujjiyyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab dhulumatun ba'duha fawqa ba'd idha akhraja yadahu lam yakad yaraha Waman lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Au mfano mwingine wa mtu aliyekafiri ni kama viza katika bahari yenye kina kirefu. Bahari hiyo imegubikwa na mawimbi, na juu ya mawimbi hayo kuna mawimbi mengine, na juu ya hayo mawimbi mengine kuna mawingu. Ni viza juu ya viza. Hata akitoa mkono wake mwenyewe yule mtu atakayekuwa kwenye bahari hizo hawezi kuuona kwa sababu ya wingi wa viza. Na mtu ambaye hakujaliwa nuru na Allah hawezi kuivumbua mahala pengine nuru. Aliyekosa nuru ya Allah hapati mahala pengine nuru. Ni aya ya 40 kwenye hii sura ya 24. Au kadhulumatin fi bahri lujji. Hadha almathalu thani, huu ni mfano wa pili. Mfano wa kwanza katika aya iliyopita hiyo ya 39 unasema walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu dham'anu ma'a, mfano wa watu waliokufuru matendo yao yote wanayoyafanya duniani, siku ya Kiyama watakuja kudodeshwa tu kama mangati, ambayo kwa kawaida mangati mtu mwenye kiu huidhania kuwa ni maji na huwa ana tamaa ya kusogea pale ili apate msaada kwa kiu alionayo. Kwa hiyo na mwenye amali zake aliyefanya duniani mambo mengi, katumia wakati wake, kapoteza, kafanya mambo chungu nzima, siku atakapokuja kuhitaji malipo ya amali zake, kazi yake alofanya duniani haina mwenyewe, haina mdhamini ya amali yake. Kwa hiyo ataiona kwa mbali, atakuwa anaihitajia, kwa hivyo atasogea kuitafuta amali yake. Lakini hata idha jaahu, atakapofika pale alipoona kuwa ipo mali yake au yapo yale maji, lam yajidhu shay'a, hakuti kitu pale, hatokuta kitu. Wawajada Allahu indahu, na mahala pale atamkuta Mwenyezi Mungu tu ndiye aliyepo, hakuna jengine. Fawafahu hisabahu, na Mwenyezi Mungu atamlipa hisabu yake kwa ukamilifu. Kafanya mengi duniani, lakini yote yalikuwa useless, hayana maana. Kwa hiyo analipwa kile kisicho maana chake, atalipwa nothing. Wallahu sari'ul hisab, na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhisabu, kwa sababu ana rekodi na kumbukumbu ya yote yaliyotendeka. Kwa hiyo hatasumbuka kupiga mahesabu na kulipa. Huo mfano wa kwanza, kwamba mtu anakuja duniani mpaka anaondoka ana lolote la maana linalofikia viwango vya kukubaliwa kwa Mungu. Kaja hapa kacheza, kastarehe, kafanya aliyofanya, lakini yote katika masharti ya vigezo vya amali za kulipwa hayamo mambo yake. Mtu kafiri, na ukafiri si jina wala kabila, ni itikadi ya mtu na vitendo vyake. Alivyofanya sivyo alivyoagizwa, alichoitakidi sicho kilichotakiwa. Katumia moyo wake, akili yake, viungo vyake vibaya kwa kufanya mambo ambayo hayawezi kumpatia faida. Mfano wa pili, au kadhulumatin, au kama viza, fi bahari lujiyin, kwenye bahari yenye kina kirefu. Maana si bahari ndogo ndogo tu, kiza kilichopatikana kwenye bahari yenye maji mengi ya kina kirefu. Hadha almathalu thani, huu ni mfano wa pili, lidhalali lkafir, uliopigwa kwa ajili ya kutuonyesha mfano wa upotevu wa mtu kafiri. Walmaana, na maana ya mfano huu, maana ya aya, au mathaluhum, au mfano wa watu waliokufuru, kadhulumatin mutakathifatin, ni kama viza vilivyokuwa vingi vinene, fi bahrin amiqin, kwenye bahari yenye kina kirefu, bahari ya maji mengi, labda kwenye deep seas au oceans. La yudriku qa'ruhu, bahari ambayo haiwezekani mtu kwenda kuogelea au kupita. Maana hata kwenye bahari kuna maeneo ya njia ambao wenyewe wasafiri wanaofanya sea navigation wanapita kwenye mahala maalum. Kuna mahala mwingine katu hampitiki, ni sehemu za mikondo, maji yake yanavuta, hayako katika utulivu, huko ndani yanasukana yenyewe kwa yenyewe, kwa hiyo huwezi ukapita katika hayo maeneo. Kwa hiyo ni bahari zenye vina virefu na maji yake yako katika msongamano mkubwa, si rahisi mtu huko kupita au kwenda, hakuendeki. Kwa hiyo mfano wa mtu kafiri kama kaingia kwenye bahari hiyo, hiyo bahari tabia yake, yaghshahu maujun min fawqihi mauju, imegubikwa na mawimbi na juu ya mawimbi mna mawimbi, yani ndani ya maji yenyewe hayakutulia, ni yenye kuvuta na kusongamana, na juu athari yake bahari yake inaonekana ni yenye mawimbi makubwa. Kwa hiyo ndani hayakutulia, na juu kwenye uso wa maji pia si shwari, kuna mawimbi. Kwa hiyo ndani yakisongamana na juu mawimbi, humo Ndani ukiingia bila shaka mtakuwa mnafujo kiza, maana angalau maji yaliyotulia basi unaweza, kwa sababu yametulia, ukaangalia kwa masafa kadhaa ukaona mle ndani. Lakini maji kama hayakutulia huwezi kuona hata sentimita 3 ndani ya maji kilichomo. Mfano mwingine huo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amepiga. Yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun, ay yaghta dhalika albahru wa ya'luhu mawjun, imegubikwa bahari hiyo na ikakaliwa juu yake na mawimbi, ina mawimbi yenyewe na juu pana mawimbi. Mutalatimun ba'dhuhu fawqa ba'dhin, mawimbi haya yanapandiana yenyewe kwa yenyewe, linapiga wimbi juu yake, linakuja wimbi jingine kubwa zaidi, linakuja wimbi, iko katika hali kama hiyo. Sasa huwezi kuona ndani ya bahari hiyo kilichomo. Min fawqihi sahabun, halafu kwa juu juu ya bahari kuna na mawingu, anga limegubikwa na mawingu mengi. Kwa hiyo hapo huoni nyota wala mwezi kama usiku, wala huoni jua, ni mawingu yametanda. Maana kama siku za masika kwa mfano, jua siku 3 halijaonekanwa kwa sababu tu hapa karibu pana mawingu ya mvua. Kwa hiyo hata baharini hutanda mawingu vile vile. Kwa hiyo bahari yenyewe iko rafu, alafu juu kuna mawingu, kiza inakuwa. Min fawqihi sahab, juu ya bahari hii kuna mawingu. Yani min fawqi dhalika almauji, juu ya yale mawimbi ya bahari, almauji thani, mawimbi ya pili. Kuna mawimbi ya ndani ya bahari yenyewe na kuna yale ya juu ambayo yanapepea huku na huku yakapigana yenyewe kwa yenyewe. Alafu na hapo juu ya hayo mawimbi ya pili kuna na mawingu. Wa min fawqi dhalika almauji thani, juu ya haya mawimbi ya pili, sahabun kathifun, kuna mawingu mengi, mawingu juu angani. Kwa hiyo ukiangalia hali hiyo, environment hiyo, situation hiyo, dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'dhi, ni mawimbi tu juu yake, mawimbi tu baadhi yake juu ya mengine. Hiya dhulumatun, ni mawimbi tu ndo yanayoonekanwa. Dhulumatun ni viza tu, yani sikiza kimoja, ni viza vya namna nyingi, yani kuna sosi nyingi zinazochangia papatikanwe kiza. Hiya dhulumatun, hapo pana viza tu, mutakathifatun, tena vilivyokuwa vingi vinene viza vyenyewe. Mutarakimatun ba'dhuha fawqa ba'dhin, vinapandiana hivi viza baadhi yao kwa vingine, kuna kiza hichi na hichi na hichi na hichi. Qala Qatadatun, Imam Qatada amesema, alkafiru, mtu yoyote aliyekafiri, hata akawa Mwarabu akawa Mzungu akawa Mswahili akawa nani, mtu yoyote aliyekafiri, yatakallabu fi khamsin min adh-dhulami, huwa anapita au anageuka geuka, anaduru na kuzunguka ndani ya viza vitano. Mtu yoyote kafiri anakuwa kazongeka kwenye viza vitano. Kwa hiyo mtu aliye vizani anakuwa ana matatizo makubwa. Mtu yoyote kafiri, maana kafiri ni mtu ambaye ni kinyume cha tauhid. Muwahid ni mtu anayeamini Mungu mmoja, anayoyasema anayapima mpaka huyo Mungu ayakubali, anayoyatenda huwa anayatathmini yafikie viwango yakubaliwe. Ndio kila analolifanya mtu muwahid analifanya kwa ajili ya Mungu, na hii ndio maana ikaitwa nurun kwa mufrad, kwamba lengo, njia, dhamira ya mtu mumin ni moja tu kwenye kila analolisema, analolifikiria, analolitenda na mengineyo, anafuata njia moja tu. Lakini kafir huwa ana viza vingi, na ndio maana kwenye Qur'ani dhulumati inatajwa kwa jamu siku zote kwamba viza ni vingi. Kwa hiyo kafir naye ana mazonge yake mengi, viza vitano vinamkumba mtu mmoja. Nuru ni moja tu, lakini viza ni vingi. Kwa hiyo Qatada anasema mtu yoyote kafiri yatakallabu fi khamsin min dhulam, mtu kafiri huwa anageuka geuka kwenye viza vitano. Kama hayuko kwenye hichi yuko kwenye hichi, akitoka kwenye hichi yuko kwenye hichi. Viza vitano vinamzunguka mtu kafiri. Haya viza vitano ni vipi? Akaelezea, fakalamuhu dhulmatun, maneno anayoyasema mtu asiyekusudia radhi ya Mwenyezi Mungu, mtu kafiri aliyeukataa mwongozo wa Mungu, maneno yake yote yanakuwa kiza, hayakubaliwi. Anataka simama sema kidumu, ndo anaanza maneno hivi, hata hataji jina la Mungu, hata hakusudii kwa anayoyasema yote hapo radhi ya Mungu. Mwingine haki, maana hayuko kwa Mungu, yani wako kwenye mambo yao mengine, maana wanajisikia wako free hivi. Na Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, maneno yoyote Yoyote yale anayoyasema mtu au watu hayakuanzwa kwa kutajwa jina la Mwenyezi Mungu, halafu hakusaliwa mtume, maneno hayo yanakuwa ni upuuzi, hayazingatiwi katika sharia. Sasa mtu kama anasema, hata yeye kiongozi manake wa Uislamu akihutubia watu, basi lazima analeta matamshi yale ya utangulizi ya kumuhimidia Mwenyezi Mungu, kumsalia mtume, unafahamu? Kwa hiyo mtu aliye kafiri, kalamuhu dhulmatun, maneno yake anasema sana. Na wengine wanasema sanaa ni kioo cha jamii, inatufunza sana, yani tunafunzwa na sanaa, nyimbo na mambo mengine. Wao wenyewe wanaona ni jambo la maana, ni mafunzo kwa jamii, lakini ni upuuzi mtupu. Mungu wala hazingatii hivyo, kwamba huyu msanii kaimba wimbo umeifunza jamii. Upuuzi mtupu. Allah halipi watu waliofanya sanaa. Wafanye hiyo sanaa kama imefanywa iwe kwa ajili ya Allah na ifuate taratibu zake. Kama ushairi, watu wanatunga mashairi hata kwenye Uislamu, lakini ni mashairi ambayo yanafata taratibu na yamefanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hiyo itakuwa ni sanaa halali. Lakini nje ya tauhidi hamna lolote lenye kuzingatiwa. Kwa hiyo mtu kafiri aliyekataa tauhidi hafanyi kwa ajili ya lengo la kupata radhi ya Mwenyezi Mungu anayoyafanya, ana viza vitano. Fakalamuhu dhulmatun, maneno yote anayoyasema inakuwa ni kiza kitupu, hayana faida maneno yake. Anatumia tu neema ya midomo miwili, ulimi aliyopewa akatamka, lakini anatamka vitu vilivyokuwa havina maslahi. Wa amaluhu dhulmatun, na amali yake yoyote anayoitenda kwenye ukafiri imekosea misingi na taratibu za dini, imekosa katika kupitishwa kwenye njia ya tauhidi. Si kwa ajili ya kutaka radhi ya Mungu amali hiyo imefanywa, inakuwa ni kiza. Kwa hiyo kafiri lolote analolifanya, hata linaloonekana zuri lenye faida, bado kwake yeye linakuwa ni dhulma, kiza, kwa sababu halikutimia kiwango cha kwamba Mungu alikubali na alilipe, halikufanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kafanya na wanafanya mambo mazuri, misaada ya kijamii, mambo mengine ya maendeleo mengi tu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anayadisregard matendo yao, yamekosa utaratibu. Kaweka utaratibu, kawatuma mitume chungu nzima waje wafahamishe watu wafanye vipi mpaka Mungu aridhishwe na utendaji wao na amali zao zikubaliwe. Yote wameyakataa, wanafanya kienyeji yenyeji tu. Kwa hiyo mwenye kufanya kienyeji, hata serikali haikubali mambo yanayofanywa kienyeji, yakakiuka utaratibu za nchi. Na Allah naye kwenye serikali yake matendo anayofanya mtu kienyeji yenyeji yakakosea utaratibu, hayalipiwi thawabu. Kwa hiyo amali yake pia nayo inakuwa ni kiza. Anatenda mengi, lakini yote yanakuwa useless. Wa madkhaluhu dhulmatun, na anamoingia, kuingia kwake, kila anapoingia anaingia kwenye kiza. Anaposhiriki, anapochangia, anapobuni, anapofanya chochote, ye mradi anakuwa ni mtu kiza kitupu anachofanya. Anapoingia ni kiza, hamna maslahi anayoyapata. Wa makhrajuhu dhulmatun, na matokeo yake anapotokea popote pale ni kwenye kiza, hapati chochote katika faida zinazotarajiwa akhera, maana ni kafiri, hakusudii kwa yoyote anayoyafanya radhi ya Mwenyezi Mungu. Na la tano, wa masiruhu ila dhulumati yauma alqiyamati ila nar, na matokeo yake, mwisho wake wa yote haya, maana haya yote manne anayafanya katika jitihada za kukidhi mambo yake yakiwa hai duniani, lakini na baada ya kufa pia mtu huyu, wa masiruhu, mafikio yake, adhulumatu, ni viza vingi. Masiruhu ila dhulumati, mafikio yake ni kwenye viza vingi. Yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, ila nar, anaenda motoni. Yani mtu mzuri na akili yake mwema, lakini kaja hapa katumia muda mrefu aliopewa wote hakuupatia faida. Kwa hiyo anakuwa ni katika yale matakataka tu ya kuchoma moto. Baada ya mavuno, watu wameshachukua nafaka na mazao mengine yenye faida, yamepekiwa vizuri kwenye makontena au magunia, yakasafirishwa yakawekwa nyumbani. Haya matakataka tena shambani, mapumba, mashuke yanachomwa chomwa moto, na ilhali mtu aligharimika sana mwanzo kutunza mwenyewe majani yale, akatunza, akapalilia, akatia dawa, mbolea na nini, lakini halafu mwisho anayatia moto kwa sababu hayana tena faida na yeye. Kwa hiyo na watu wote ni watu, wote binadamu, wote wana akili.
Wote wanasema, lakini kuna mwingine anasema maneno yake yakawa na maana, mwingine anasema maneno yake yakawa ovyo. Wote wanatenda, watu wanatenda, lakini mwingine anatenda matendo yake yakawa na maana na mwingine anatenda matendo hayana maana. Na wote wanaingia katika mambo yao ya kuzingatia, kupanga, kushughulika mambo ya muda mrefu na muda mfupi, lakini wengine wanapanga mipango yenye faida na wengine wanapanga mipango ya ovyo isiyo na faida, na output ya mipango yao pia. Wengine wanatoa natija nzuri kwa walioyapanga na wengine wanapanga halafu natija inayopatikana pia inakuwa ni uharibifu mtupu. Kwa hiyo haya yote yanapatikana hata tunaposoma mambo ya fiki. Unaambiwa ukitaka kufanya amali yoyote ya kheri, basi kwanza cha msingi sharti zake pawe na vitu kadhaa vinazingatiwa. Nia unuilie, halafu papatikane ikhlasi, halafu tena ukitenda au ukisema baada ya nia na ikhlasi, hicho chochote kitakachozaliwa hapo kinakuwa ni ibada na Mwenyezi Mungu analipa. Lakini vinginevyo, kaeni vikao, bunini miradi, fanyeni mambo mengi ya maendeleo, lakini yote kwa Mungu yanakuwa kazi bure endapo sharti za kukubaliwa amali zenu zitakosekana. Wa kullu man akhtaa tariqa dhalla, yoyote anayekosea utaratibu, anayekosea njia, hupotea, hafiki anakokwenda. Kwa hiyo mu'min ni mtu ambaye anatakiwa awe mwangalifu sana, awe careful, kwa sababu yote ambayo hapa duniani anafanya haya haya ndo atakayokuja kulipwa kiamani. Kwa hiyo ili kule kiamani yamfae, ajitahidi yawe yanafuata mambo yake utaratibu, maneno yake, vitendo vyake, kuingia kwake, kutoka kwake, kukiwa kuzuri, basi na marejeo yake yatakuwa ni mazuri bila shaka, hatakuwa na hofu wala huzuni. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Eleweni kwamba watu waliokubali utawala wa Mwenyezi Mungu kawapa mwongozo na wakaufuata wakautumikia, hawa siku ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah walahum fiha ma tashtahi anfusuhum walahum fiha ma yad'un. Wanabashiriwa kheri tupu watapata watu hawa kuanzia kwenye maisha yao ya kwanza wakiwa duniani na maisha yao yajayo ya akhera. Na huko watalipwa mambo ambayo nafsi zao zinatamani, na watapewa kila ambalo watakuwa wanalihitaji, wataoda, wataagizia, watalipata. Allahumma ja'alna minal faizin. Kwa hiyo mtu kafiri mfano wake wa pili uliopigwa hapa ni kama mtu aliyetumbukia kwenye bahari ya kina kirefu, ina mawimbi mengi, alafu juu yake pana mawimbi na juu ya mawimbi kuna mawingu. Mfano wenyewe ndio huo. Au kadhulumatin fi bahri lujiyin, au kama viza vilivyo ndani ya bahari yenye kina kirefu. Yaghshahu maujun min fawqihi maujun, ndani ya bahari mna mawimbi, maji yake si shwari, yanasongamana, na juu ya uso basi pia pana mawimbi yenye kupandiana yenyewe kwa yenyewe. Min fawqihi sahabun, na juu ya mawimbi ya juu ya maji juu kuna mawingu, kumetanda wingu, hakuna nuru yenye kupatikanwa, ni kiza kitupu bahari hiyo. Dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'dhi, ni viza tu juu yake, baadhi yake juu ya mingine. Min fawqi dhalika almauji, juu ya hayo mawimbi thani ya pili, sahabun kathifun, kuna mawingu manene kabisa. Dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'dhi, ni viza baadhi yake juu ya vingine. Idha akhraja yadahu, mtu anayekadiriwa, imagination, kama atakuwemo mtu kwenye bahari hiyo, ana chombo chake, ana nyambizi yake, ana nini ndani ya bahari hiyo. Idha akhraja yadahu lam yakad yaraha, akitoa mkono wake mwenyewe, mkono umo ndani ya mwili wake, basi hawezi hata kuuona mkono wake. Hadha min tatimati tamthili, hapa ni katika kutimiza maana ya huo mfano, jinsi ya viza vilivyokuwa vingi na vinene, kutimia kwa hivyo viza kusimuliwa kwake. Ai idha akhraja dhalika linsanu, mwanadamu huyo anayekadiriwa kuwa kwenye bahari kama hiyo, alwaqi'u fi hadhihi dhulumati, Mwanadamu aliyetiwa au aliyetokea kwenye viza kama hivi. Idha akhraja dhalika alinsanu, atakapotoa mwanadamu huyo alwaqi'u fi hadhihi dhulumati, aliingia kwenye viza kama hivi, yadahu, mkono wake. Yani kuwe kuna mtu kwenye viza hivyo atoe mkono wake mwenyewe aseme anauangalia, lam yuqaribu ru'yataha, hawezi kukaribia kuuona mkono wake mwenyewe, lakini si rahisi kuuona. Fa inna dhulmata albahri, kwa sababu kiza cha bahari, baharini mwenyewe mna kiza. Wa dhulmata almauji, alafu kuna kiza cha mawimbi. Juu ya bahari hapakutulia, pana mawimbi. Yani kama kumetulia, wewe umo ndani ya bahari, basi unaweza ukaona juu kwa sababu kweupe, lakini kama umo ndani ya bahari juu kuna mawimbi, huwezi kuona. Kwa hiyo yumo baharini, maji yake mle ndani yanasongamana, na juu ya bahari kuna mawimbi, na umo ndani ya bahari ndo mna mtu umo, kwa kapigiwa mfano. Sasa kuna kiza cha bahari yenyewe na kuna kiza kilichosababishwa na yale mawimbi juu ya bahari. Kwa hiyo kuna kiza cha bahari, wa dhulmatal mauji, na kiza cha mawimbi, wa dhulmata sahabi, na juu ya bahari na juu ya mawimbi kuna mawingu. Sasa kad takathafat, yamekuwa mengi mawimbi, au sosi za viza ni nyingi sasa. Hata hajabat anhu ru'yata aqraba shay'in ilayhi, mpaka vile viza kwa wingi wake vimemfanya yeye azuilike kuona vitu vilivyo karibu naye. Maana usiku wa kiza kwa mfano hamuonani, wewe unakwenda mwenzako anakuja, na pahala pengine hapana majani, kama unasikia mchakato wa mtu anatembea, mnaweza mkagongana, mko kizani. Kwa hiyo na huyu aliye baharini, bahari haikutulia, juu yake pana mawimbi na juu kuna mawingu, huyu hata mkono wake mwenyewe hawezi kuona. Ndo mfano uliokusudiwa. Hawezi kuona vitu vilivyo karibu naye mwenyewe, hawezi kuviona. Kwa nini? Min shiddati dhulmati, kutokana na ukubwa au ugumu wa kiza. Kiza ni kikubwa, kiza kinene. Fakadhalika sha'nul kafiri, basi kwa mfano huu hivi ndivyo inavyokuwa hali ya mtu kafiri. Maneno yake, vitendo vyake, ubunifu wake, kazi zake, harakati zake na natija ya yale anayoyafanya, vyote vinakuwa vinaishia huko in vain, havina maslahi yoyote kwake mwenyewe. Maana sio kwamba anamkomoa mtu au anamdhuru mtu kwa zile fujo anazofanya na dhuluma zake. Mwenyewe anajizonga, kama anajua hivyo au hajui, lakini anapoteza wakati wake bure aliopewa wa hapa wa kuchuma akhera yake, anatumia vibaya kwenye anasa na starehe, tena bila ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Lakini haya yanamalizika, umri huu utakwisha, alafu anakokwenda ni kiza kitupu. Yatakhabatu fi dhulumati, anajiingiza mtu kafiri katika viza alkufri wa dhalali, viza vya kumkufuru Mwenyezi Mungu, mwongozo wa Mungu anaukataa, na anayoyafanya yote yanafuata utaratibu sio. Dhalal ni upotovu, ni kinyume cha huda ambao ni mwongozo unaotoka kwa Mungu. Kakosea mwongozo wa Mungu, mwongozo mwingine wote atakaouthamini hauwezi kumvua. Akiwa mwana demokrasia haendi peponi, akiwa mkomunisti haendi peponi, akiwa Mkristo haendi, akiwa vyovyote vile vingine nje ya tauhidi na mwongozo uliotoka kwa Mwenyezi Mungu, huyo ni mtu aliyeharibikiwa. Ndio mfano wa pili uliopigwa. Amali zake ataziona tu kama mangati na atakuwa na matumaini, lakini hazina mdhamini. Waliofanya kwa kuamini na wakanuilia kupata radhi ya Mungu kwenye amali zao, walimfanya yule Mwenyezi Mungu ndo dhamana wa amali zao. Kwa hiyo Allah anawahifadhia na anawakabidhi wenyewe amali zao. Na hao waliomkataa Mwenyezi Mungu na wakamuona hafai, wao akili zao nzuri zaidi kuliko yeye, wakafanya mambo kienyeji, amali zao zitakuwa zimekosa mdhamini siku ya Kiyama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atawadodesha hivyo hivyo tu, na malipo yao yatakuwa mwisho wake ni hasara. Huo ndio mfano ulivyokusudiwa. Na tija ya ukafiri, yote anayoyafanya mtu kafiri yanakuwa kwanza yametoka katika mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio inaitwa kufrun. Kamkufuru Mungu, hakufuata uongozi wa dini, hakuyafanya kidini mambo yake, na dini ni moja tu anayoridhia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwanza anakuwa kaingia kwenye ukafiri, kapingana na maamuzi ya Mola wake na mwongozo wa Mola wake, na halafu maisha yote yale ya muda aliyopangiwa ya kuishi hapa kwenye mtihani alifuata njia sio. Kwa hiyo alikuwa kwenye dhalal, hakukaa kwenye huda, kakosa hidaya, mwongozo uliotoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo matokeo yake kaingia kwenye viza, kwenye upotevu. Njia nyingine aliyoifuata ilikuwa sio. Kwa hiyo hakusibu, hakufaulu kwa lolote alilolisema au walilolifanya au walilolipanga au walilohimiza au kuzalisha katika dunia yake. Waman lam yaj'alillahu lahu nuran, na mtu yoyote ambaye Mwenyezi Mungu hakumpa nuru. Kwa maana nyingine, mtu yoyote aliyeikosea nuru ya Mwenyezi Mungu, maana nuru ya Mungu ipo, ni dini yake. Vile alivyosema, niaminini, nicheni, nifanyeni hivi. Kama mtu kakubali, fahuwa almurad, natija ataipata mwenyewe. Kama mtu kakataa, hakumcha Mungu, hakufuata utaratibu, ndo mwenyewe kajiharibia, kajiengua mwenyewe, asema mimi huko siko, ninajitenga na nyinyi, fanyeni kivyenu na mimi nafanya kwa vyangu. Sasa waman, na mtu yoyote awaye, awe rais awe nani, mtu yoyote lam yaj'alillahu lahu nura, ikiwa Mwenyezi Mungu hakumjalia nuru, hakupata ile nuru ya dini, akakaa kwenye tauhidi, akafanya mambo yake katika utaratibu ambao Mungu mwenyewe anaukubali, nuru ya Mungu kakosa, fama lahu min nuri, hana mahala pengine atakapopata nuru. Mambo yake yote anayoyafanya kwenye system nyingine nje ya dini hayawi yaliyo kwenye unyoofu. Kakosea huyo, yuko kizani tu. Kwa hiyo kuajiriwa huko, mwenye kuajiriwa akafanya kazi zake kwa mujibu wa taratibu na kanuni za kazi zake, zikapingana na zikakataana na za dini, basi huyo ndo kaingia vizani tu. Asitegemee mazuri anayoyafanya kazini kwake, kwa sababu kikazi yake ni halali, ni haki, kafuata taratibu zote, lakini madam zimepingana na za Mungu, huyo yuko kizani tu. Waman, mtu yoyote ambaye lam yaj'alillahu lahu nuran, hakumjalia kupata nuru mtu huyo Mwenyezi Mungu, fama lahu min nurin, hana pengine atakapopata nuru. Nuru ya Mungu akiikosea yuko vizani tu. Ai, maana yake waman, na mtu yoyote ambaye lam yahdihi llahu, hakumuongoza Mwenyezi Mungu, bimaana hakuupata ule muongozo wa Mungu, lilimani, wa kwamba amwamini Mwenyezi Mungu, wayunawiru qalbahu, na mtu ambaye Mwenyezi Mungu hakuupa nuru moyo wake, binuri lislami, ya kufuata dini ya Mwenyezi Mungu, ya kujisalimisha kwake. Hakujisalimisha kwa Mungu kwa kumfanyia Mungu yale anayoyafanya, lakini kajisalimisha kwa mashaitani mataghuti, anawafanyia mataghuti yote yale anayoyafanya. Sasa taghuti siku ya Kiyama hana uwezo wa kumlipa mtu. Hapa ushamtumikia sawa sawa kwa vigezo na masharti na kanuni za kazi sawa sawa, lakini wewe akhera yule atakulipa nini na hana chake? Kwa hiyo mtu ambaye kakosea nuru ya Uislamu na hakupata imani sahihi ya tauhidi, basi lam yahtadi abadan, huyu hawezi kuongoka pahala popote, abada dahari, muda wote utakaobakia ulimwengu huko mbele, hana mwongozo, hakuongokewa, hakufanya kwa misingi ya tauhidi na hakukaukosea Uislamu ambao ndo dini anayoiridhia Mwenyezi Mungu. Huyu lam yahtadi abada dahri, hawezi kuongoka muda wote unaotegemewa kubaki huko mbele, haisabiwi mwongofu. Kwa hiyo mtu mu'min lazima awe mwangalifu sana dini na itikadi yetu ya tauhidi, na maana namna ya kufanya mtu mambo yake mpaka yakakubaliwa na Mwenyezi Mungu. Unaambiwa wa fi budhi ahadikum sadaqa, hata mtu mmoja wenu kujamiiana na mkewe anapata thawabu. Hilo ndo dogo hilo, unafikiri dogo, lakini pia unalipwa. Sasa kuna mwingine analifanya hilo siku zote na anakosa hizo thawabu, naye ni Muislamu, kwamba kakosea tu utaratibu. Kula yako mwenyewe ile unakula. Maana Mtume anasema hata lukmata tajaluhu fi fi mraataka, unalipwa hata ile tonge moja unaoijalia kwenye kinywa cha mkeo. Mtu umeenda kuoa, mnakafanya urafiki wenu katika ndoa, lakini unamugharimia, unamhudumia. Huduma unayotoa kwako pia unalipwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kuna mwingine anatoa hiyo huduma na halipwi kwa kukosea utaratibu tu, nafahamu eh? Kwa hiyo wewe utakula, watu wengine wanakula na wewe unakula, wewe unavaa na watu wengine wanavaa, unahudumia nyumba na wengine wanahudumia. Mwingine analipwa kwa kila analofanya, wewe unakosa malipo kwa kukosa utaratibu. Basi ndio hilo tu. Sasa wewe utakuja kutamani mwenzako, mbona kalipwa mambo haya, mimi mbona sikulipwa? Hata makazini inatokezea, umefahamu eh? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema mtu yeyote aliyekosea nuru ya Mwenyezi Mungu hawezi kupata mahala pengine nuru. Akikosa kufanya mambo yake mpaka Mungu akayakubali, kwa njia nyingine yoyote atakayofanya hayakubaliwi. Kwa hiyo mtu ajitahidi kila analolifanya, analoliwaza, analolisema likubaliwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndo hakiba yake hiyo ya kwenda kulipwa siku ya Kiyama. Anayekosea hapo, basi mahala pengine popote atakapofanya mambo yake hayakubaliwi na Mwenyezi Mungu.
Waman lam yaj'alillahu lahu nuran, mtu ambaye Mwenyezi Mungu hakumjalia nuru, fama lahu min nurin, hana nuru yoyote atakayopata. Mtu yoyote ambaye Allah hakumjalia nuru, na nuru ni imani ya tauhidi na ikhlasi wakati wa kutenda vitendo vyake, akusudie kwa kila anachokitenda ridhaa ya Allah. Kama anakosea hapo, fama lahu min nurin, kwenye system nyingine anazozifuata hapati mafanikio kama hayo. Ndo atakuja kuona amali zake kama mangati, nasema ilikuwa amali ile ulipo wewe yako ile, lakini sasa haina mdhamini kwa sababu hukuiaddress mahala mwafaka ili ihifadhiwe. Maana hata vitu wanavyotengeneza mwanadamu mwenyewe vina adabu. Kompyuta ukikosea kidoto tu kwenye address, basi haikufanyii kazi vizuri, nakwambia address hii unknown, address hii haitambulikani, mimi siifahamu. Sasa kwa Mungu lazima ufanye mambo mpaka yakubaliwe. Ukikosea ambia hili hukumfanyia Mungu, kwa hiyo Mungu hakulipi hili, analipa aliyofanyiwa yeye tu. Ndo maana yake lile ambalo hukumfanyia Mungu. Hata sala kama umesali riaan kwa kujionyesha, anasema haitaki. Fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamnauna almaun. Adhabu kali itawapata wenye kuswali, wababaishaji ambao wanapofanya amali zao kama hizi hufanya kwa kujionyesha tu, watu tu wawaone. Na jengine ni kwamba wayamnauna almaun, wanazuia misaada midogo midogo iliyohimizwa na Mwenyezi Mungu itolewe. An salatihim sahun, mafunzo ya sala zao wanapuuza. Walladhina hum yuraun, wanapofanya amali zao wanafanya kwa riaa, waonekanwe tu. Wayamnauna almaun, hawa practice maagizo waliopewa kwamba watoe misaada midogo midogo ili katika jamii yao waumini paonekane hapana mwenye ulalamishi katika infaq wal iktisab, mapato na matumizi. Lakini yote haya wanakataa kuyatekeleza, alafu wanajitia kivuli cha kuwa wanasali wanasali. Swala hii itakuwa haina kiwango, kwa hiyo itakuwa inamponza mwenye kusali, imekosea masharti. Hii si sala ya kukusudia kupata radhi ya Mungu. Kwa hiyo hata aliyesali pia sala ikawa haina viwango, haikubaliwi, halipwi pia malipo ya sala zake. Kwa hiyo hizo ni katika hivyo visa. Mtu anaona hapa katosheka na sala, kumbe sala yenyewe ya kubabaisha haijatimia viwango. Mtu anaona anafunga Ramadhani, funga yenyewe nayo pia ikawa ina mashakili chungu nzima. Mtu akasema hapo akarudi na jina zuri Alhaji, kenda kuhiji, lakini vituko anavyovifanya hata huyo kafiri hafanyi. Ina maana ni alama ya hasara, huyo mtu bado yuko vizani, hajajisalimisha.